Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lil muttaqin. Ndugu zangu Waislamu, tunawatangazia kwamba tarehe 27 ambayo itakuwa ni mwezi 28 Ramadhani, tutakuwa na harambee moja kubwa sana kwa ajili ya kuchangia iftari na daku kwa watoto yatima. Zoezi hili tumeamua tulifanye siku mbili kabla mwezi mtukufu wa Ramadhani, na mahitaji yanayohitajika ni maharage, ngano, mafuta ya kula, tambi, mchele na kadhalika. Kwa hiyo tunawaomba kila mpenda kheri inshallah nafahamu muhimu wa kuwathamini, kuwajali mayatima. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, araaita alladhi yukadhibu bidin, je, umemuona yule ambaye anakadhibisha dini, anapinga dini yetu ya Kiislamu? Fadhalika alladhi yad'u liyatim, basi huyo ndiye yule ambaye mwenye kumsukuma yatima. Kumsukuma haina maana ukamshika hivi ukamsukumiza, hapana, bali kutokumjali, kutokumsaidia, huko ndo kumsukuma yatima. Angalia kisa kimoja maarufu sana. Kuna yule bwana alikuwa Misri ambaye alikuwa na maradhi anaumwa, akaenda zake India kwa ajili ya matibabu. Akafika India, daktari anamfanyia check up, akaonekana mshipa wake mkubwa mzima, atakiwa afanyiwe operation. Akasema kabla operation, acha nikaage nyumbani kwangu, maana operation ina mawili, kufa au kupona. Amefika Masri, amekaa wiki ya kwanza, wiki ya pili, Jumaa ikamkuta pale, akaswali msikitini. Baada ya kuswali, amekaa nje ya msikitini anapiga story. Akaja mama mmoja anaingia buchani, lakini cha ajabu alikuwa hanunui nyama, alikuwa anaokota mifupa anatia katika mfuko. Yule bwana akaenda kumuuliza mama, kulikoni, mbona waokota mifupa hii? Mama yule alilia sana, alisema wallahi, umeniuliza swali ambalo limenitia msimanzi sana katika moyo wangu. Akasema nyumbani na vijana wangu watatu, hawa mabinti ni mayatima, wana takriban miezi 3 mpaka 4 hawajala nyama. Kwa hiyo kila siku wanalia mama nyama, mama nyama. Nikaona leo nije hapa niokote hii mifupa nikawachemshie angalau tu waonje mchuzi wa ladha ya nyama. Jamaa alisikitika sana, alafu mpaka uchozi ukamtoka na akajuta kwa nini nimemuuliza ile swali huyo mama. Baada ya pale akaenda kwa muuza yule nyama, akamwambia huyu mama mpatie kilo 2 leo, na kila Ijumaa ikifika hapa mpatie kilo hizo 2, mimi insha Allah nitalipa bili yake. Basi akawa anafanya hivyo, na bahati nzuri yule bwana akaenda zake India kwa ajili ya matibabu. Anaangalia anafika kwa daktari, daktari kila akimfanyia check up ni maradhi akawa hayaoni. Mwishowe akamuuliza kwamba kuna dawa gani ambayo ametumia, akasema hakuna dawa yoyote niliyotumia. Kumbe kitendo cha ule mama, cha ule baba kumpa yule mama nyama kilo 2 alafu na kumwekea oda kila wiki, basi Mwenyezi Mungu alikwenda kuondosha maradhi yake. Ndugu yangu katika imani, hata wewe una shida yako na maradhi yako na mambo yako, basi litumie swala hili inshallah uweze kuondosha yale ambayo Mwenyezi Mungu amekupa mitihani katika mwili wako. Sikwambii yule dada ambaye alikuwa malaya, alikuwa anajiuza. Siku hiyo anarejea njiani na anamkuta mbwa anahangaika na kiu cha maji. Dada alivua viatu yule akaenda akampa mbwa ule maji kupitia viatu vyake. Basi Mwenyezi Mungu alikwenda akafuta madhambi yake yote kwa kitendo hicho. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, leo tunakuomba katika hili inshallah, lifanye hili kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu atakufanya sahali katika hili. Zoezi hili mara nyingi tunalifanya kila siku ya Ijumaa katika Masjidi Islamia Buguruni hapo Sheli, na msikiti huu uko opposite na Buguruni pale Sheli. Kwa maana hiyo, yoyote mpenda kheri ambaye na yeye anataka kuliunga mkono jambo hili, beba mzigo wako, beba kama ni maharage, kama ni mchele, kama ni sukari, leta mwenyewe pale Masjidi Islamia Buguruni Sheli, na ukifika hapo basi utakabidhi katika ofisi ya imamu, utafanya hivyo inshallah. Lakini zoezi hili tumeamua tulianzie tarehe mwezi 28 ili ibakie siku 2 ama siku moja kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo inshallah tunaomba katika hili kila yule mpenda kheri basi inshallah afanye, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamlipa katika hili. Kwa hiyo leo kulifanya hili ukaenda kumfuturisha yatima, ukampa kupata daku yatima, kuna kheri kubwa sana inapatikana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ni taarifa maalum tunawapa, lakini zoezi hili tutaifanya rasmi tarehe mwezi 27 ambayo itakuwa ni sawasawa na tarehe 27 mwezi huu wa pili. Hivi sasa tunapokea tu ahadi. Kuna mtu anaweka ahadi kilo 10, kuna mtu ameweka ahadi kilo 20 za mchele, kuna mtu ile ahadi yako ikifika tarehe mwezi 27, tarehe 27 ndio utakwenda kutimiza ahadi yako. Ndio maana kila aliyeweka ahadi basi tumechukua namba yake ya simu.
Maana ikifikia tarehe hiyo ni kumkumbusha katika simu na yeye kutekeleza ahadi yake. Wapo ambao wako Dar es Salaam wenyewe wataleta pale msikitini, lakini wako watu ambao wako mikoani na wengine wako nchi za nje ambao kwamba na wao wanapenda kushiriki hili, basi naye anaweza kashiriki kwa njia ya simu. Kwa mawasiliano basi namba ni 074 0740 50 34 mwisho 54, 0740 50 34 mwisho 54. Inshallah tulifanya hili kuanzia leo inshallah, lakini tarehe 27 itakuwa ndo siku rasmi ya kulifanya jambo hili. Hivi sasa wewe kama una ahadi yako unaweka, shekhe, mimi na ahadi hii na ahadi hii, tunaziandika zile ahadi inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.